Kwanza kabisa elewa kitu kimoja kwa mtu ambaye unafuata ndoto yako. Yaani siku ambayo utajitambua we ni nani ndo siku nzuri zaidi duniani na ndo siku mbaya zaidi. Kwa sababu hiyo ndo siku ambayo ukishajua unataka nini na wewe ni nani, hiyo siku ndo siku ambayo watu wataanza kukuona wewe kichaa na umechanganyikiwa, na ndo siku ambayo utakuwa una amani ya moyo kuliko siku zote. Na kinachotokea hapo ni kwamba watu wanakuwa hawakuelewi. Ukiwasikiliza sana unaweza ukahisi kweli ueleweki, lakini kumbe wewe ndo umekuwa wewe. Si unaelewa? Yaani ndo umekuwa wewe sasa. Sasa huyu anaita huyu comedian ambaye ndo najiona mimi, ndo mimi. So inabidi niwe mimi. Ushaona, ndio inabidi nikae hapa. So watu wanakujaga sana na changamoto pale. Ah, mwanangu wa mambo unayofanya hayo sijui mimi nakumbuka washikaji wangu kabisa. Wanangu, unaelewa? Unaona kabisa wanavyo react tofauti, wanakuona unazingua, wanakuona una nini. Kwa the only way kusurvive kwenye hiyo situation, usiache unachokiamini. Walai, yani kama wewe unaona tu haujamkosea Mungu, uvunji sheria za nchi, hata kama sometime hata familia inakuwa ina disconnect, watu wanaona huyu jamaa naye vipi. Usiache hata kidogo.